Subscribe.
Wakenya wamepata pigo na wanaendelea kutoa heshima zao kwa Mukami Kimathi ambaye ni mjane na mwanaharakati kupigania uhuru wa vita ya Mau Mau nchini Kenya, Dedan Kimathi. Familia ya Bi Kimathi iliambia vyombo vya habari kwamba alipata matatizo ya kupumua Alhamisi usiku na kupelekwa hospitali katika mji mkuu wa Nairobi ambako alifariki muda mfupi baadaye. Mumewe Dedan Kimathi ambaye alikuwa kiongozi wa uasi wa Mau Mau alitekwa, akahukumiwa na kunyongwa na serikali ya kikoloni ya Uingereza mnamo mwaka 1956. Dedan Kimathi alizikwa katika gereza la Kamiti nje kidogo ya jiji la Nairobi. Ijumaa, Rais wa Kenya William Ruto alitoa pongezi kwa Bi Kimathi kwa kustahili ukatili wa ukandamizaji wa wakoloni kwa kujivunia makovu ya vita na kubeba hasara mbaya za vita kwa ujasiri wa kustaajabisha. Naye naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amemtaja mwanamke huyo kama mama wa mapambano ya ukombozi na mwanga wa matumaini unaowazunguka wapigania uhuru na vizazi vyao. Katika maisha yake, mwanamke huyo alisukuma mijadala kuhusu ustawi wa wapigania uhuru ambao hawakufurahia manufaa kujitolea kwao kwa ajili ya uhuru wa Kenya. Mwezi Januari mwaka huu, mwanamke huyo alizuiwa kutoka hospitali alikokuwa amelazwa baada ya familia yake kushindwa kulipa gharama ambayo ilionekana kama dalili ya umaskini ambao wapigania uhuru walipaswa kuvumilia. Aliruhusiwa baadaye baada ya rais kufuta gharama zake za matibabu. Pia alikuwa akishinikiza kufukuliwa kwa mabaki ya mumewe kutoka gerezani ili kuzikwa upya nyumbani kwake. Hata hivyo, utafutaji wa miaka mingi wa mahali ambapo alizikwa mumewe uliambulia patupu licha ya Bi Kimathi kueleza nia yake ya kuonyeshwa kaburi kabla ya kifo chake. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.